So namwona mzee sio mnene, lakini ana tumbo, hana mikono lakini ana tumbo, miguu yake iko sawa lakini analo tumbo kubwa. This is belly fat, ni tatizo la insulin, tatizo la hormone tunasema. Hapa kuna hormone ya cortisol ambayo ni hormone ya stress na hormone ya insulin ambayo ni sukari. Sawa, mwili wake una sukari ya kutosha. Hawa ni watu ambao wanasema, tunasema wana visceral fat. Kuna mafuta mingi kwenye organs zao, mafuta yamejaa kwenye organs zao. Kufanya mazoezi, kushinda gym bila kufix homoni zako hakuna kitakachobadilika. Sawa. People they think it's funny, wanasema oh, kitambi cha kuvutia simu eh. Wanawake ukuta zao usikio ukao na hela sawa na kusema okay baby usiangalie nacho kukutoa that's bubble love. Mwingine anakuambia mimi akiwashi, mwingine mimi akiniumi, lakini huu ni ugonjwa. Hii ni pressure, huu ni ugonjwa wa moyo, this is fatty liver. Okay? Tunasema ini ni mama wa metabolism. So ukiwa na fatty liver, ukiwa na tumbo kama it means actually tayari una fatty liver. So unategemea vipi usiepuke magonjwa? Unategemea vipi uepuke magonjwa ya figo? Unategemea vipi uepuke pressure? Unategemea vipi uepuke ugonjwa wa moyo kama unaendelea kulea tumbo kama hili? Na kama nilivyosema, of course mazoezi yanasaidia, lakini kwenye kufix tatizo kama hili haisaidii, kwa sababu huyu mtu sio mnene, huyu mtu ana kitambi, ana mafuta mengi kwenye organs zake, kwenye maini yake ana mafuta mengi, kwenye moyo wake ana mafuta mengi, kwenye utumbo wake. Sawa. Kwa hiyo anatakiwa kufix issue yake ni hormone. Kwanza ni cortisol level, okay, hormones za stress, kwa sababu wakati stress zako ziko za kutosha, hormone zako, I mean mwili wako unazalisha hormone ya cortisol kwa kupambana na hizo stress. So wengine unazalisha glucose, okay, ya kupambana na hizo stress. So wengine wanaendelea kula zaidi, wanasema nakula kutokana na stress. Unaongeza kwenda kuongeza tatizo and tatizo and tatizo. Kwenye kufix insulin, epuka vitu vya sukari, epuka mawangawanga ili uweze kuepusha magonjwa kama pressure. Na ni muhimu kwanza fasting kuondoa hiyo fatty liver, kwa sababu kama nilivyosema hakuna kiwango cha mazoezi, sio sit up, sio crunches, sio mazoezi ambayo unaona tumbo yatakusaidia. Utabadilisha gym, utabadilisha trainers, lakini bila kufix mtindo wa maisha na unachokula kina.